Yes, bana, imani ya watu wengi kwa miaka ya hivi karibuni au miaka ya sasa bana, wamechukulia kama dini ni kitu cha simple simple, lakini pia kuweza kuingiza pesa na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna kubwa kuliko ambalo limeonekana pale nchini Ghana. Mmoja kati ya wachungaji ambao wako pale na wana kanisa lao wanafahamika kwa jina la bana Philadelphia Stephen Adom, ni mmoja kati ya wachungaji ambao wanafanya poa sana kwenye swala zima bana la kiutumishi kutoka pale nchini Ghana, lakini alishawahi kuahidi before kabisa kwamba ataweza kuwazawadia waumini wake zaidi ya 20,000 pesa nyingi sana. So ameweza kutimiza kitu hicho. Sasa bana, mchungaji maarufu kutoka pale nchini Ghana ambaye anafahamika kwa jina la Philadelphia Stephen bana Adoi bana, ni mmoja kati ya wachungaji ambao wamegawa dola zaidi ya milioni 3, ambapo sasa kwa pesa za Kitanzania nikimaanisha hela ya kibongobongo ni shilingi bana bilioni 8 kwa zaidi ya waumini 20,000 kwa kanisa lake kama ambavyo alikuwa ameahidi hapo awali. So baadhi ya waumini bana walipopokea fedha hizo hawakuamua kuvunga. Tunajua kabisa kwa Tanzania hapa bana yule mkuu wa wilaya ya Temeke amesema tusivimbe na pesa zetu, kwa sababu tukivimba na pesa zetu bana tunaweza kukamatwa na kuweza kuchukuliwa sheria. Lakini bana waumini wa kanisa hilo bana hawakuamua kuvunga, wakaamua kupiga picha na pesa hizo, hawakuweza kujificha kabisa na furaha yao iliweza kuonekana, kwani walionekana wakishangilia na kumsifu mchungaji wao mkuu huku wakihesabu pesa zao mbele ya watu kabisa. Mchango huu ni sehemu bana ya hisani ya kila mwaka ambayo huwa inatolewa na kiongozi huyo na kanisa hilo kwa ajili ya waumini wake. So sio kitu cha ajabu, lakini pia sio kitu cha kushangaza kwake yeye kwamba kila mwaka lazima afanye kitu kama hiki kuweza kugawia. So ni zaidi ya dola milioni 3 ambayo kwa pesa ya kibongo ni kama bana bilioni 8 fulani hivi na vichenchi chenchi vyake bana. Unaweza hiyo au sisi ndo tutaendelea kwenda kukanyaga mafuta bana? Ziladi kabisa, that's my name kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter unatupata kama Wabobezi TV.